Wema wako kwetu Mungu tumeuona.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Imba wema wako kwetu Mungu tumeuona.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Sifu wema wako kwetu Mungu tumeuona.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Uzima tunauona ni sababu ya wema wako. Oh.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Baraka tunazoziona ni sababu ya wema wako. Imba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Furaha tulionayo ni sababu ya wema wako Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Oh, wema wako kwetu Mungu tumeuona.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Tumeuona mwaka mpya, Mungu wa mwanzilishi akitulinda, akituhifadhi hadi tumeuona tena mwaka huu. Ni sharti tumsifu Mungu wa mwanzilishi na tuzidi kumpatia shukrani. Si kwamba tunastahili, si kwamba tunafaa mbele zake, lakini ni kwa sababu ya wema wake ndio umetufanya tuko pamoja hadi leo. Nataka kuona makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, wema wako kwetu Mungu tumeuona.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Ah, wema wako kwetu Mungu tumeuona sasa.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Baraka tunazoziona ni sababu ya wema wako.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Uzima tunauona ni kwa ajili ya wema wako Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Amani tulionayo ni sababu ya wema wako Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Ushindi tulionao ni sababu ya wema wako Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Furaha tulionayo ni sababu ya wema wako Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Amani tuliyopata sababu ya wema wako Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Imba wema wako kwetu Mungu tumeuona sasa.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Imba wema wako kwetu Mungu tumeuona Baba.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Imba wema wako kwetu Mungu tumeuona.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Imba wema wako kwetu Mungu tumeuona sasa.
Wema wako kwetu Mungu tunauona.
Wema, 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 wema wa Mungu wa mwanzilishi umetuponya, umetulinda. Wema, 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 wema wa Mungu wa mwanzilishi umetupaka, umetuinua. Wema, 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 wema wa Mungu wa mwanzilishi umetulinda, umetuponya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Oh, wema wako, wema wako, oh,
Wema wako, wema wako.
Imba wema wako, wema wako, ah.
Wema wako,
Sifu wema wako, wema wako Baba.
Wema wako,
Cheza wema wako, wema wako.
wema wako, wema wako.
Sifu wema wako, wema wako Baba.
Wema wako, wema wako.
Ruka wema wako, wema wako.
You may greet your people and you talk to them.
na unene nao kutoka ulipo hapo, wako tayari kukusikiliza na furaha kubwa sana.
Wherever you are, they are ready to hear you.
Karibu baba, karibu.
With great joy, we are welcoming you.
Haya, tukae tumsikilize.
Okay, now let us sit down and hear him.
Enda, ingia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Bwana ametulinda.
The Lord has secured you.
Mungu anataka tuishi kwa neno lake,
God wants us to live according to his word.
si mkate.
It's not that you get,
Tuishi kwa neno lake.
that we live according to his word.
Mimi langu lilikuwa nikusalimie.
Mine was just to greet you.
Siku inakuja, kwa maombi yenu
A day is coming, through your prayers,
mtafurahi na kufurahi na kufurahi na kufurahi na
you are going to rejoice and rejoice and rejoice.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I really thank God.
Mimi langu lilikuwa ni kuwasalimia, tuko pamoja.
Mine was just to greet you.
Vita vyangu vya mwili mnavijua,
My physical war, you know it.
lakini naona ile milima inaonekana sasa.
But I'm seeing some signs of healing.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God very much.
Tena nashukuru Mungu sana.
And again, I thank God very much.
Nashukuru sana kuwa na nyinyi ndugu zangu.
I really thank God very much to be with you, my brothers.
Shida ikija sio mwisho, sio mwisho.
When a problem comes, that is not the end. That's not the end.
Mwisho ni mwingine.
The end is another thing.
Hasa ukiona shida ndio hizi,
So if you find problems have come,
neno moja kubwa ni msikate tamaa.
one great thing, you should not faint.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Maana unapokata tamaa huwa unasema hakuna.
Because once you are fainting, you are saying it is impossible.
Tena ukiulizwa utasema hata miaka.
In fact, when they ask you, you'll talk about your age.
Tena wewe mwenyewe useme kweli miaka hiyo mtu anaweza kupata kweli?
Until you say, when I'm at this age, can I truly get something?
Wale walioambiwa msikate tamaa ndiye wewe.
Because the one who was told not to faint is you.
Watu wa Mungu, msikate tamaa.
So people of God, do not faint.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Kwa sababu aliyesema hayo ni Mungu.
Because the one who said that is God.
Sasa kuna tatizo, kuna ugumu fulani.
So there is a problem. There is some hardness.
Wewe uko pale pale pale.
And you are there, right there.
Uko pale.
You are there.
Walimuuliza Musa,
They asked Moses,
sasa wale maadui wanakuja.
now the enemies are coming.
Huku nako njia haijapatikana.
And we have not got the way here.
Tena haya maneno haya, unaona watu wa kuonya wahubiri.
And all these things, you see people who can warn preachers.
Tulikwambia tuache.
We told you to leave us.
Tuliache. Maana hata huko nako makaburi yako kifa nitazikwa.
Because we have also graveyards there.
Musa mtumishi wa Mungu akasema msiogope.
But the Moses, the servant of God, said, not fear.
Simameni, simameni imara.
Stand very firm.
Na ni sote hata leo.
And it is all of us even today.
Popote watu wa Mungu mulipo, msikate tamaa.
Wherever people of God you are, do not faint.
Ni kwenda mbele.
You should move ahead.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Yesu ni yule jana hata leo na milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Hajabadilika.
He has never changed.
Lakini msikate tamaa.
But do not faint.
Utaona shida, uone huwezi kutembea,
You are seeing problems. You see that you are unable to walk.
lakini uzima uko pale, mazuri yako pale.
But then life is still there. And good things are still there.
Kwa hivyo watu wa Mungu msikate tamaa.
So people of God, do not faint.
Muzidi kwenda mbele.
You continue moving ahead.
Mkiona kuna shida, tuombeni.
When you see there is a problem, let us pray for it.
Kama kuna shida, msikate tamaa ya kuomba.
Do not faint because there is a problem. Continue praying.
Mnaomba tu.
You pray.
Sisi ni kuomba, mwenye kutimiza ni Mungu.
We are praying. The one to fulfill is God.
Tuendelee tu.
Let us continue.
Tuendelee tu.
We continue. We continue.
Tuendelee tu. Utaona tumefika pale mahala.
You find that we have reached our destination.
Lakini msikate tamaa.
But do not faint.
Tuko pamoja.
We are together.
Yesu ni yule hajabadilika.
Jesus is the same. He has never changed.
Hajabadilika. Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus has never changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Kwa hivyo msikate tamaa.
So do not faint.
Unayoyaona leo, kesho hakuna.
You see what you are seeing today, tomorrow they will not be there.
Wakati mimi ni mtoto,
When I was a child
nina meno yangu kabisa mazuri,
and I had my nice teeth,
lakini kukafika wakati kambwa haya meno hii nafika wakati naondoka.
but then time will come, all these teeth will be removed.
Nikashikitika, maana sasa inaenda wapi?
And then I was so grieved and I was asking, where are they going?
Sasa nikauliza sasa nitafanyaje?
Then I asked, what am I going to do?
Kuna msemo wanasema inaitwa mavengo,
They say they call them gaps.
yaani mahala pasipo na meno ni wanja tu.
That is just an open place that has no teeth.
Utakuwa vile.
Okay, you will be like that.
Sikufurahia, nilitamani sana,
I didn't delight in it. I desired very much.
lakini Mungu akaniokoa pamoja na yote hayo.
But together with that, God took them.
Msikate tamaa ndugu zangu.
So do not faint, my brothers.
Yesu hajabadilika, anaitwa mwana wa Mungu.
Jesus has never changed. He's called the Son of God.
Ukiona kumeshuka neno kwako
If you see the word has come to you, a very difficult thing that you are unable to do, the one who is able to do it is Jesus Christ.
gumu usiloliweza, yuko awezaye ni Bwana Yesu. Tunyenyekee mbele zake, tumwambie Mungu, tuko mbele ya uso wako,
Humble before him and tell God, I am before your face
nafasi hii nakupa wewe Bwana Yesu, unitawale.
and I'm giving you this opportunity, Jesus Christ, that you rule over me.
Mungu akiona hilo, Mungu atatuinua kutoka pale mavumbini
And when God sees you that way, God will lift you from the dust and go into life.
kuingia uzimani. Amen.
Amen.
Lakini neno kubwa, msikate tamaa na msikose kutenda mema, maana siku inakuja utakuja tafuta ya kuviweka vile vitu.
But the greatest thing, do not faint. And do not fail to do good. Because a day is coming, you are coming to look for a place to store them.
Msikate tamaa, msione vita mkakata tamaa.
So do not faint. So don't see any war and faint.
Msikate tamaa, simameni imara.
Do not faint at all, at all. Stand very firm.
Mungu atatenda yale tunayoyataka,
God will do all those things you want.
maana kila mmoja anataka.
Because everyone has his own needs.
Tusikate tamaa.
Do not faint, therefore.
Tulipo hapa asubuhi ya leo,
We are here this morning.
kwa siku hii ya leo, tuko mbele za Mungu.
For this day, we are before God.
Umwambie Mungu nakushukuru, nilikuwa sijijui, kumbe ni mtu wa kukata tamaa.
Tell God, I thank you. I had not known myself, and I'm a man of despairing.
Mungu nakushukuru kwa kunijalia.
So God, I thank you for enabling me.
Mungu akiona hilo, msiogope, simameni imara.
When God sees that, do not fear. Stand very firm.
Wokovu uko, mema yako, kila kitu kiko.
Salvation is there, and good things are also there. Everything is there.
Msikate tamaa, msikate tamaa.
Do not faint. Do not faint.
Mtu anayekata tamaa anasema hakuna,
Anybody fainting says that it is impossible.
lakini sisi tunajua viko.
But we know that it is possible, and therefore don't faint.
Msikate tamaa, tutaendelea kama tunavyoendelea.
We shall go ahead as we are going ahead.
Injili ni ile ile,
We are preaching the same gospel.
hata vikizidi huja ikawa moto hapo mbele kuliko saa hii.
In fact, more than that, there will be fire ahead there more than this.
Hata wimbo unaimbwa, tuimbe moto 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 umewaka, oh tuimbe haleluya, moto umewaka.
In fact, we are singing that fire is burning. Moto mewaka.
Eh?
Huh?
Moto uko wapi umewaka?
Where is that fire? It is burning.
Moto wa Bwana Yesu,
The fire of Jesus Christ.
moto wa Bwana Yesu umewaka ndani yetu, na tuendelee hivyo hivyo hivyo, na Mungu ana mengi atayatimiza.
The fire of Jesus Christ. It is now burning. And it's Jesus. Let us continue the same way. And God will fulfill all.
Mimi nilikuwa sina mengi, ni kuwasalimia
I didn't have much to say to you. I was only greeting you. Yeah.
na kuwaambia, maana anayezungumza ni Mungu.
And telling you because the one speaking is God.
Msikate, mnaambiwa msikate tamaa,
We are told not to faint because good things are there.
maana mazuri yako. Je, mnaamini hilo watu wa Mungu?
So, are you believing that, people of God?
Msikate tamaa, msikate tamaa.
Do not faint. Do not faint.
Nafikiri sasa mahali tulipofikia, muwe watu wa kuomba na kushukuru.
So where we have now come, we should be people who praying and thanking God.
Msikate tamaa, kuomba na kushukuru.
Do not faint. Praying and thanking God.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Mukikata tamaa, kile unachokitaka kile kiko hapo hapo miguuni kwako.
Once you're fainting, the thing that you are desiring to get is just close to your legs.
Kwa hivyo muamini kabisa watu wa Mungu, Yesu hajabadilika, ni yule jana na leo na hata milele.
So you should believe completely, people of God, that Jesus has never changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Ni wewe na mimi twende mbele.
It is you and me to be moving forward.
Moto wa Bwana Yesu unawaka,
And the fire of Jesus will continue burning.
twendeni mbele, usiogope.
Let us move ahead, not fearing.
Hata mkabaki wawili kanisani,
Even if two are remaining in the church,
kulikuwa hakuna hata mmoja mmoja kanisani.
there wasn't even one in the church.
Leo kama mmebaki wawili, si kuonyesha atakuja wengine.
So if we have two, that means more will come.
Ukiamuka mwapata ripoti fulani amerudi nyuma.
When you wake up, you are getting a report that a brother has backslided.
Amerudi nyuma maana hakuweko yeye.
He backsliding because he was never there.
Sasa atakuja kuweko yeye naye hata asirudi nyuma.
Now again he will come back.
Kwa hivyo msiogope, msiogope.
So do not fear. Do not fear.
Twendeni mbele.
Let us move ahead.
Injili ihubiriwe vile Mungu atakavyo.
Let us preach the gospel the way God wants it preached.
Kila mtu awe imara.
Everyone should be very firm.
Na kuomba tena lingine,
And again, I'm beseeching another thing.
muwe na hakika.
You should have the assurance.
Unasikiza injili, injili inahubiriwa, lakini muwe na hakika kwamba Mungu alisema tutaokoka.
You are listening to the word of God. The gospel is being preached. But you should have the assurance that God is saying we'll be delivered.
Mungu alisema mtabarikiwa.
God said we shall be blessed.
Muwe na hakika na hilo.
You should have the assurance in that.
Muwe na hakika na hilo.
You should have the assurance in that.
Kuna watu ni wanyonge maishani mwao,
There are people who are very weak in their lives, but do not faint.
wasikate tamaa. Endeleeni tu kuwa na hakika tu kwamba Mungu yuko wakati wowote, Mungu yuko.
Continue having the assurance that God is there. Anytime God is available.
Tusimame njia hizo hizo, tusikate tamaa kabisa.
So stand on the same ways. Do not faint at all, at all.
Hata kama mmoja wewe unaimba unaendelea tu.
Even if you are one of them, you are continuing.
Mimi na wimbo ukiimbwa huo,
I have a song, when that song is sung,
naona Yesu mawinguni tu.
I'm seeing Jesus in the clouds.
Maana ni wimbo unaotoa mtu gizani.
Because it is a song that brings you from darkness.
Sijui tuonyeshwe kidogo
I don't know whether we should be given a test of it.
sana, tunaomba
Tufurahi tena tumsifu.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Ni Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa mtumishi,
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa mwanzilishi,
Mungu wetu wa zamani.
ndani ya mtumishi.
Mungu wetu wa zamani.
Amen.
msirudi nyuma.
Let us not backslide.
Mungu wa zamani yuko, hata sasa yuko, hajabadilika yeye, hajabadilika.
Our old God is there, and even now he is there. He has never changed. He has never changed.
Wewe ukitaka kuokoka usitafute mambo makubwa makubwa.
If you want to get salvation, do not look for big things. No.
Haya madogo madogo haya yanafanya Yesu anakuja karibu na watu.
Just the small things. They are making Jesus to come closer to people.
Kwa hivyo wandugu na wadada, wazee na vijana,
So brothers and sisters, elders and the youth,
na waombea sana, Mungu awabariki, Mungu atie nguvu katika mili yenu.
I'm praying for you, for God to strengthen you and bless you in your ways.
Chochote unachotaka mhubiri amesema utapewa.
Anything that you want, the preacher has said we shall get it.
Uwe na matumaini hayo, hakuna lisilowezekana.
Everyone should have that hope. Whatever is impossible,
Lakini msikate tamaa, tuwe na hakika
but do not faint. You should have the assurance that God is there.
kwamba Mungu yuko. Mimi nashukuru Mungu sana kuwa na nyinyi mchana huu wa leo.
I really thank God to be with you this day.
Nimefurahi sana kwa wandugu na wadada na wazee.
I've really rejoiced for brothers and sisters and all the elders.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja na nyinyi nyote.
I'm so grateful to be together with you all.
Wako wapi makofi ya shukurani?
So where are the claps of thanksgiving?
Hayo ni makofi ya kumshukuru Mungu.
Those are claps we are appreciating God.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Mkikata tamaa huo unasema kuna.
Once you are fainting, that way you are saying there is nothing.
Nasikia wimbo huo, Mungu wetu wa zamani.
You hear that song, our old God.
Ukimpata wa zamani hurudi nyuma,
If you follow the old God, never backslide. You are moving ahead.
mbele tu. Ukiulizwa Mungu wetu wa zamani,
When they ask you, say about our old.
ni kuendelea, hakuna kurudi nyuma hapo.
If you go to him, there is nothing like backsliding.
Nafikiri kutokea hapo nawapa amani, mkiomba muendelee kunikumbuka,
I think now where we have come, I'm giving you my peace, that you should be remembering me.
na naamini Mungu ameanza kazi tayari.
And I believe God has already begun the work.
Hamwamini hilo? Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, naishia pale, lakini Tusikate tamaa.
So I really thank God. I'm ending there. But People should not faint.
Tena wanaomba hakika.
And again, they should have the assurance.
Na utaona Mungu naye anaendelea
And you find that God is also continuing giving you.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I really thank God.
Mungu awabariki sana sana.
May God bless you very much.
Mungu wetu wa zamani.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru mchana wa leo, maana umeona vema Bwana uje unene na sisi. Umeona Bwana tuna neno kukata tamaa. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetuondolea Bwana roho ya kukata tamaa na ukatupa Bwana kwenda mbele. Baba, asante. Tazama wote waliokusanyika wamekulilia Bwana, na kila aliyekulilia naamini Bwana umemuondolea ile roho ya kukata tamaa, umemuondolea kule kukata tamaa Bwana. Tazama hivi sasa twenda kufumukana, nyumba ya mwanzilishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako, kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Bwana ukalifunike na utukufu wako Bwana. Tunapofumukana Mungu wa mwanzilishi ukatufumie kwa amani, ukaturejeshe majumbani kwetu kwa amani. Jina lako litukuzwe. Tuliifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tuirejesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu. Karibu mama, karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Kweli ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Kweli amekuita mama, itika, maisha yako yote mpe Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mimi ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Yahweh.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Kweli ametuita tuitikie, maisha yetu sote tumpe Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote